Mtazamaji wa UBA TV, mambo vipi? Jina langu ni Jackson Batinus, mpiga picha wangu ni Humphrey Cameroon ambaye anakupa picha bora kabisa kama slogani yetu UBA inavyosema, excellence is our signature, kwa maana ya kwamba ubora ama umahiri ndio saini yetu, na ndivyo tunavyoanza mahojiano haya nikiwa na Dr. Howo. Kila mmoja anajua kwamba weekend hii ilikuwa ni ya moto sana. Young Africans katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar walifanikiwa kupata ushindi wa mabao 6-0. Ushindi mzito huu ambao unaipeleka moja kwa moja kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga walifanya nini? Walikuwa bora wapi? Walifanya vipi vya utofauti ambavyo vimeipa nafasi ya kusonga mbele kwa ushindi wa kishindo? Niko na Dr. Howo, moja kati ya wadau, shabiki na mwanachama wa Yanga bila shaka, ambaye anazungumza vizuri kabisa mpira wa miguu na anaweza akatupa tafsiri yake namna ambavyo aliuona mchezo na atatuambia mengi yanayohusiana na mchezo huo. Unataka kujua mengi? Usiondoke, fuatilia mazungumzo haya. Mambo vipi Dr. Howo?
Shukran, mambo poa kabisa kaka. Mambo vipi wewe?
Safi kabisa.
Salama
Kwanza ninafurahi kukutana na wewe kwa maana ninaamini wewe ni sehemu ya wanafamilia wa michezo ambao wanaweza wakaizungumzia vizuri timu yao ya Young Africans.
kabisa kabisa,
Uko vizuri?
kama kawaida.
Sawa, naam. Mchezo ambao umecheza juzi, Yanga imefanikiwa kupata ushindi wa mabao 6-0. Aggregate ya mabao 7 tofauti na mchezo wa kwanza. Kwa namna ambavyo umeuona mchezo wenyewe kwanza ulivyokuwa, tuanzie hapo. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wako?
Kwangu mimi ulikuwa ni mchezo wa ushindi kwa sababu ulikuwa ni mchezo ambao unarekebisha makosa ya mchezo wa kwanza. Sasa unasema kukosea sio issue, lakini kurudia kosa ndio kosa kubwa. Kwa hiyo dosari chache chache za kitaalamu ambazo zilionekana kwenye mchezo wa kwanza zimetibiwa kwenye mchezo wa pili, ukaleta matokeo ambayo mwalimu alikusudia kuyapata, na ndo hayo tumeyapata.
Sawa, lakini goli 6 nyingi sana.
Kwa jinsi ambavyo Yanga ilivyo, level ya Yanga na ubora wake bado ni chache. Yaani kwa jinsi game ilivyokuwa bado tulipaswa kupata goli nyingi sana. Kuna dakika nyingi tuliwaachia mpaka kupata lile goli la Chama pale. Pale palikuwa na magoli kabisa pale. Lakini hata hayo sita sio mbaya.
Kwani mliwaachia ama kuna namna ambavyo wao wenyewe walifanya uzembe?
Hakuna uzembe. Labda tuseme kutoka kwenye game ya kwanza. Game ya kwanza ambayo tulishinda goli moja, nafikiri sisi ndio tulifanya uzembe. Sasa mimi ni shabiki, mimi sio mwalimu. Na ambacho nakipenda kwetu sisi Yanga, sisi kila mtu anatakiwa kae kwenye nafasi yake na aisemee nafasi yake. Kwa hiyo mimi nikiwa nasema hapa nasema kama shabiki. Kwa siwezi kusemea mambo ya mwalimu. Kwa hiyo mara nyingi mashabiki tunaona kile tunachokiona, japo sio kitaalamu, lakini mtizamo wetu ndivyo unavyoona. Kwa hiyo mimi kwa kuijua Yanga ninayoijua, kwa kujua ubora wa Yanga tulionayo, gemu ile ya kwanza niliiona ina walakini. Performance haikuwa sawa. Kuna wachezaji nahisi hawakuperform vile ambavyo mimi huwa naridhika kuwaona wakiperform.
Pengine hata watu wengine ndio.
Yes, sasa gemu ile ilikuwa na magoli mengi sana. Hatukufanikiwa kuyapata hayo magoli. Lakini sisi kama watizamaji bado mioyo yetu inajikunja, sisi kama mashabiki bado mioyo yetu inajikunja, lakini hauwezi ukasema hapa ndio kwenye dosari. Lakini mwalimu naamini yeye anatizama game, anatizama kikosi chake, anatizama sisi mashabiki na comments zetu. Anafanya maboresho. Kwa hiyo maboresho yale yaliyofanyika yamekuja kuleta matokeo ya magoli haya ambayo tumeyapata. Kwa hiyo haya magoli hata kule tulipaswa kuyapata. Lakini kwa sababu hatukuwa kwenye usawa ambao tulikuwa tunategemea kuupata, ndio maana sasa marekebisho yamefanyika kwenye gemu hii hapa na matokeo ndo haya unayoyaona.
Miongoni mwa marekebisho ambayo mimi binafsi nimeyaona ni kubadilisha kikosi, kwa maana ya baadhi ya wachezaji wameanzia bench, sio kwa ubaya kwamba hawakuperform, lakini ni namna ambavyo game yenyewe ilikuwa inataka. Tumeshuhudia Aucho akianzia bench, Dube, Stefan Aziz naye ameanzia nje licha ya kuingia na kuonesha kiwango bora kabisa cha hali ya juu. Ni sehemu ya mabadiliko ambayo nimeona mwalimu aliyafanya. Pengine aliwasikia mlichokisema au game yenyewe ilikuwa inataka wachezaji ambao walianza, kwa mfano kama pale kiungo Jonas Mkude alitakiwa kuanza.
Ukisema labda kule Kwenye mechi ya kwanza ilipaswa kuanza, hakuanza, ndio maana hatukuperform, bado ni nafasi ya mwalimu. Ukisema huku tulipokuja kuperform, labda mwalimu aliona yale akabadilisha, bado ni nafasi yake yeye mwenyewe ya maamuzi. Lakini tunamwachia yeye kufanya maamuzi baada ya sisi kuona tulichokiona. Yeye ndo taaluma yake. Yeye ndo mtu professional wa ile kitu ambayo anaifanya. Kwa hiyo sisi tukisema kwa nini hatujapata magoli 6 tumepata moja, umenielewa? Na yeye akiwa na mtizamo kwamba kweli tulistahili kupata magoli 6, tumepata moja badala ya magoli 6, umenielewa? Tukijikuta sasa hapo tuna mtizamo sawa. Yeye anaijua njia ya kutupitisha ili tukapata hayo magoli 6. Anaweka taaluma yake pale ndani, matokeo yanabadilika. Lakini ukisema alifanya nini ili tupate magoli 6, sasa hiyo ni nafasi yake mwalimu. Sisi tunafurahia yale magoli 6 na tunaona mabadiliko ambayo mwalimu aliamua kuyafanya. Kwa hiyo either alianzisha watu ambao aliona sasa wanastahili kuanza huku, ama alifanya nini nini na nini zaidi, lakini ni nafasi yake mwalimu.
Mchezo wa kwanza CBE walionekana licha ya Yanga kukosa nafasi nyingi, walionekana kama walikuwa na morali ya kupunguza pengine idadi ya magoli na kama ingewezekana kupata ushindi. Lakini mchezo huu ambao wamekuja kucheza Zanzibar, walijitahidi kufanya hivyo, lakini waliruhusu mvua ya mabao kwao. Unadhani Yanga walikuwa bora sana ama CBE kuna sehemu walifeli ndio maana wakashushiwa kichapo kizito cha mabao 6-0?
Cha kwanza, kwa uelewa wangu mimi, CBE sio timu ndogo wala sio timu mbovu, hapana. Ni timu bora kabisa. Lakini sasa hata vitu bora vinatofautiana ubora. Sijui umenielewa? Sasa CBE game waliocheza mara ya kwanza haikuwa na tofauti na game waliokuja kuicheza huku. Labda walikalili kwamba Yanga ni ile ile. Umenielewa? Lakini ukiziangalia labda dakika kama 30 mpaka 35 za game hii ya huku Zanzibar, utaona performance yao ilikuwa ni nzuri tu. Umenielewa? Hata wamefungwa goli moja bado walikuwa wanacheza mpira mzuri kabisa. Hawakuwa wamejichanganya kwa namna yoyote. Umenielewa? Lakini kama timu mkishafungwa goli 3 mfululizo kuna kupoteana fulani hivi. Umenielewa? Kuna kupoteana fulani. Sasa pale ndio uwezo wa timu unaonekana. Kukata tamaa au kupambana. Umenielewa? Sasa sijui wao. Mimi siwezi kusemea timu CBE sio timu yangu.
Lakini ulivyoona
Lakini nilivyoona ni kwamba walifika hatua walielemewa. Walielemewa. Yaani umeiona like wanatamani hata useme sasa ni dakika 70, lakini kama refa apulize filimbi tu game iishe. Yaani bora iishe hata na goli hizo 4 au 3, lakini mambo yalikuwa yameshafika mahali pabaya. Lakini ubora wa CBE haufikii ubora wa Yanga, kwa hiyo matokeo ni kitu cha kawaida kabisa
Yanga walikuwa bora kwa lugha nyepesi.
nyakati zote. Yani Yanga ni timu bora nyakati zote. Umenielewa? Nikwambie kitu kimoja. Wewe unatambua uwezo wa Aucho, unatambua uwezo wa Aziz Ki, umenielewa? Unatambua uwezo wa Dube, sorry. Wote hawa wana uwezo mkubwa sana. Tukiamini kwamba unapoona kikosi ukianza kuwaona hawa unafarijika. Umenielewa? Lakini still mwalimu anaweza kawaanzisha hawa bench, wakaingia watu wengine wakaperform vizuri kuliko hawa. Unajifunza nini? Mimi binafsi ninachokiona ni ubora wa kikosi. Yaani akitoka mtu anaingia mtu na hauoni tofauti. Umenielewa? Tafsiri yake ni kwamba hata timu isipokuwa, hata mchezaji siku hiyo asipokuwa kwenye ubora wa kibinadamu, umenielewa? Anaweza kaingia mtu mwingine na akaplay part yake vizuri, sisi mashabiki tusione hiyo gap. Yeah, hiyo ndo Yanga. Na ndio maana tunasema ni bora. Yaani wakitoka hawa wakiingia hawa, unachokiona wewe ni kupiga makofi tu.
Prince Mpumelelo Dube, licha ya kucheza vizuri na licha ya kupata nafasi ya kufunga kwenye mechi ya kwanza, lakini bado amekuwa na mwendelezo wa kukosa magoli.
Ukisema mwendelezo wa kukosa magoli, ninachokijua mimi, nafikiri nilikwambia toka mara ya kwanza, mimi sio mtaalamu kwamba nimesoma. Mimi ni shabiki ambaye nazungumza kinachoonwa na macho yangu na uelewa wangu. Umenielewa? Ni mchezaji mpya kwetu, lakini ana uwezo mkubwa sana. Umenielewa? Mimi huwa sipendi kumsemea mchezaji mapema Kwangu mimi bado ni mapema. Anahitaji kukaa vizuri na ile chemistry pale, umenielewa? Na anahitaji kujikosoa. Yule ni binadamu kama binadamu mwingine, umenielewa? Ni kweli anapewa nafasi nyingi, lakini tunashindwa kuona matokeo mengi kadri ambavyo anakuwa anawezeshwa. Lakini haya yote yanarekebishika. Naamini kwenye ubora wa mwalimu, naamini kwenye ubora wa kikosi. Kwa hiyo namuona bado yeye ni mfungaji bora wa msimu huu.
Kuna wengine wanaoenda mbali wanasema labda pengine anakosa kosa nafasi sana kwa sababu yule bwana Jean Baleke yuko nje, ana changamoto maana yake.
Hapana, si kweli. Hilo ni jibu tu kirahisi, si kweli. Siko na hiyo imani ambayo hao wako nayo, mimi hapana.
Wewe unaenda kinyume nao.
Mimi niko tofauti nao. Mimi naamini kila mtu ili ufanye vizuri, hata wewe kwenye nafasi yako ya habari, ili ufanye vizuri unahitajiwa kupewa fursa.
Ndio.
Tusikuharakishie. Hata kama tunakuamini, tunatakiwa tuone performance yako, alafu pia tunatakiwa tukutrain. Unajua unakuja na tabia zako, unatakiwa ujifunze za kwetu. Unakuja na uwezo wako.
Sio kwamba kuna muda naweza nikawa najitangazia kwa sababu sina competition na mtangazaji mwingine.
Hapana. Unajua uwezo ni jambo moja la mchezaji, lakini tafsiri ya uwezo wa mchezaji tunaipata kutoka kwa mwalimu. Mwalimu yeye ndo anawaona wachezaji wote 11. Umenielewa? Yeye mwalimu anajua uwezo wa mchezaji kila mmoja kwa tafsiri yake yeye ya kitaalamu. Umenielewa? Kwa hiyo kwa nini nani anacheza dakika 90? Kwa nini nani atacheza dakika 20? Sisi tunaamini wachezaji wote ni bora. Mpaka umeingia Yanga, wewe sio wa mchezo. Wewe ni bora. Umenielewa? Lakini sasa unaanza unafanya nini, unafanya nini? Achia wataalamu waamue.
Mashabiki wa Yanga bwana wanatamba sana sasa hivi. Yaani wanakwambia timu yoyote itakayopita mbele yetu tunapita nayo, kwa maana ya maneno yao na nukuu wanavyosema wao. Mchezo unaofuata ni wa ligi kuu ya NBC ya Tanzania Bara. Yanga anakwenda kucheza na Ken Gold. Hiyo energy ambayo ametoka nayo kimataifa ni energy ambayo mnakwenda nayo kama shabiki.
Mara nyingi huwa nikiulizwa sana kuhusu NBC, huwa sioni mambo mengi sana ya kujadili kwa sababu kwangu mimi ni kama deal done.
Kama ndo yenu.
Yani huku hatutumii sana nguvu sasa hivi, huku kimataifa ndio focus kubwa, kwa sababu huku ndani hatupaswi hata kutumia nguvu ambayo ile unayoiona tunatumia.
Kwa nini kuna wapinzani wakali?
Umenielewa? Sikatai kwamba tuna ushindani mkubwa, sikatai kwamba mpira wa Tanzania umekuwa na kuna vikosi bora, sikatai kwamba kuna watu wamefanya usajili, kuna teams zimeshafanya usajili ambao ni wa kueleweka. Timu ni bora sana. Ligi ya Tanzania ni among ligi kubwa na nzuri zenye timu ambazo ni bora sana, lakini ubora wao hauwezi kufananishwa na Yanga.
Kwa mechi kuelekea mechi dhidi ya Ken Gold unazungumzaje sasa kama shabiki?
Kwanza kusudio langu au kitu ambacho nakiona na uona ushindi. Lakini si dharau game. Unajua unaweza kuwa na tafsiri mbaya ukisema tumeshashinda. Mwingine anaweza kutafsiri kwamba wanatamba au wanadharau. Hapana. Game yoyote ni game, mpira unadunda, dakika 90 zinaamua. Kwa hiyo hatudharau kwamba ni timu ndogo tutaifunga tu kirahisi, hapana. Lakini tunaamini kwenye ubora tulionao, ubora ambao kumfunga Yanga kwa uwanjani, sijui kama unanielewa ninachokimaanisha, lakini ni jambo gumu sana.
Yaani kwamba hataje nani?
Lakini kila mtu ana Mungu wake. Wewe unahisi nani hata?
Ndio maana watu wanapiga dua wanamtaka Mamelodi kwenye hatua inayofuata, au kwa makundi wanataka wapangiwe kundi moja na Mamelodi. Unaungana nao na wewe maana yake.
Nawatamani sana. Yaani katika timu ambayo hata huwa nikikaa kila nikikumbuka moyo wangu unaniuma ni hiyo ulionitajia hapo. Yaani nawatamani sana. Yaani tukipangiwa hao mimi among watu watafurahia, mimi mmoja wapo.
Cheza na Mamelodi.
Kabisa kabisa.
Haya bwana, labda pengine kama una jambo la kuzungumza kwa wadau, viongozi, wachezaji pamoja na mashabiki na wanachama wa Yanga kuelekea kwenye mechi hizi za kimataifa, hali kadhalika na ligi kuu ya NBC ya Tanzania Bara.
Mimi ambacho huwa nasema na wanayanga ni kitu kimoja. Kila mtu asimame kwenye nafasi yake vizuri ili timu yetu iende mbele.
Rais anasimama kwenye nafasi yake na majukumu yake vizuri. Viongozi wengine na utawala kwa ujumla wakae kwenye nafasi yao vizuri. Wachezaji wakae kwenye nafasi yao vizuri. Mashabiki tukae kwenye nafasi yetu vizuri. Sasa nawaacha hawa wengine huku ambao ni utawala, mimi siwezi kuwasemea. Lakini mashabiki naweza kuwasemea kwa sababu ni wenzangu na mimi. Tuwe wanachama wa Yanga. Tumaanishe ushabiki wetu. Umenielewa? Tuwe wanachama, tu support timu yetu. Mafanikio ya timu sio jambo la ambalo linakurupuka tu na kuwekwa. Msingi wa hawa wote niliokutajia ambao nimesema wanatakiwa wakae kwenye nafasi zao, wakikaa vizuri ndio mafanikio ya timu. Kwa hiyo mimi kama shabiki na jukumu langu kwenye timu, mchezaji ana jukumu lake kwenye timu na viongozi na wengine wote. Kwa hiyo tunaanza sisi kutimiza wajibu wetu. Tukitimiza wajibu wetu na fulani akatimiza wajibu wake na mwingine nafasi nyingine, hivyo ndivyo ambavyo timu bora inajengwa. Yanga ndo timu bora Afrika.
Naam, siwezi kuongeza kitu. Ninashukuru sana kwa namna ambavyo umezungumza. Asante sana.
Nashukuru pia, karibuni kwa Dr. Howo.
Karibu sana UBA TV.
Asante sana.
Na mtazamaji wa UBA TV, huyu ni Dr. Howo, moja kati ya wanachama hai kabisa na mashabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans. Nafikiri umemsikia anavyozungumza, na nukuu yake ya mwisho kabisa amesema Yanga ndiyo timu bora kabisa barani Afrika, ina hadhi ya nyota nyingi sana. Siwezi kugrade kwa sababu sijasema mimi, kwa mujibu wa maneno yake. Hii ni UBA TV, channel pekee ambayo unapata habari za kutosha za kimichezo zenye uchambuzi yakinifu, bila kuwasahau wadau wetu kama hawa ambao tunazungumza. Jina langu ni Jackson Batnuz, mpiga picha wangu ni Humphrey Cameroon. Nikusihi uendelee kutufuatilia sisi UBA TV, tunakwambia excellence is our signature, kwa maana ya kwamba umahiri ama ubora ndiyo saini yetu. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
UBA TV, excellence is our signature.